Basi zilipokuwa enzi za Mfalme Sauli na vita ikaendelea kati ya Wayahudi na Wafilisti, kikatokea kisa kimoja maarufu sana, kisa cha Daudi na Goliati. Siku moja Mungu alimtuma Nabii Samueli aende kwenye nyumba ya mzee mmoja wa Kiyahudi aitwaye Yese, na katika nyumba hiyo Mungu atamchagua mmoja wa watoto wa mzee Yese na kumwandaa kuja kuwa mfalme imara wa Wayahudi. Basi Daudi alikuwa kitinda mimba wa mzee Yese, yaani mtoto wa mwisho. Na kwa kawaida ufalme huenda kwa mtoto wa kwanza. Basi kwa fikra za kibinadamu hakukuwa na uwezekano kwa Daudi kuandaliwa kwa taji la ufalme. Nabii Samueli alidhani Eliabu, yaani kaka mkubwa wa Daudi, lakini Mungu akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Imeandikwa hivyo katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 mstari wa 7.
The Storybook.